Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ. Kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kuhakikisha wewe umekifanya katika hii YouTube channel yetu basi ni kusubscribe tu katika YouTube channel yetu, ambapo utagusa pia neno jekundu ambalo linatokea kwa mbele ili kutana na notification na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na habari zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa mimi kazi yangu ni kuhakikisha unapata stories mbalimbali ambazo zina make headline na kutrend. Bana, siku ya jana tunafahamu wote kwamba Sallam SK kwenye akaunti yake ya Instagram aliamua kubadilisha ile bio yake kuiweka kitofauti kidogo na kuamua kuandika neno moja tu pale juu ambalo lilikuwa linasomeka kama businessman, lakini pia tunaona jina lake tu la Sallam SK na link pale, unaona bwana. Kwa hivyo ikaonekana kana kwamba amejiondoa ndani ya record label ya WCB au ni Diamond Platnumz ameamua kumuondoa kwenye record label ya WCB. Yakawa ni maneno mengi sana mtaani, watu wakazungumza mambo mengi sana, kila mtu akawa na mtazamo tofauti tofauti. Hicho kitu kimeweza kufanya watu wengi sana wakashikwa na tahamaki, naweza kusema hivyo kwamba kwa nini labda Sallam SK ameamua kuondoka ndani ya record label ya WCB au amefukuzwa ndani ya record label ya WCB, lakini hakukuwa na mtu ambaye ameweza kuthibitisha dhahiri. Labda aidha ni Diamond Platnumz aweze kusema kwamba Sallam SK hatupo naye tena katika record label ya WCB, au ni yeye mwenyewe Sallam SK aweze kusema kwamba mimi rasmi siko katika record label ya WCB. Sasa leo kupitia akaunti yake ya Instagram Sallam SK ameandika hivi, aliposti picha ambayo inaonekana inamuonesha yeye pamoja na Diamond Platnumz, afia akiwa ameonyesha kidole kama akiwa anamuonesha kitu fulani hivi kwa Diamond Platnumz, na kwenye caption akawa ameandika hivi: umewaona wale wanataka kuboost vblog vyao vimekosa habari, sasa wacha tuwape habari njema, au unasemaje? Akamtagi pale at Diamond Platnumz, wajiandae leo au kesho kwenye Insta Live. Akawa anauliza hivyo kwake Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa kwenye comment section nikajaribu kupita kusoma maoni ya mashabiki wanalipi la kuzungumza juu ya posti hii ya Sallam SK. Wakawa na maneno tofauti tofauti. Aidha labda ni ngoma inakuja, kama ni dude basi achieni bwana. Kama ni blogs nyie ndo content bwana, acheni hizo. Sisi tutaendelea kuchukua content katika vitu vyenu ambavyo mnavifanya, kwa sababu wote tunagawana riziki kupitia nyie. Umeona bwana. Lakini Diamond Platnumz Simba naye akawa ame comment kwenye hiyo post ya Sallam SK akaandika hivi: na kusikiliza mzee profesa, akaweka na emoji za miwani pale, we nipe tu, akamwambia we nipe su nisusushe. Sasa ni kama anajaribu kuwahala, anasema kwamba ni kama Sallam SK amruhusu tu ili na yeye aweze kufanya kitu. Umeona bwana, inaonyesha kwamba labda huenda anataka aeleze kwa nini labda Sallam SK aliamua kuweka vile katika bio yake, au huenda labda ilikuwa ni kiki ya ngoma, kwa hivyo Sallam SK amruhusu tu aweze kuachia dude lake. Tunafahamu kwamba baada ya kutoka karantini Diamond Platnumz kutimiza zile siku 14, Sallam SK kukaa ndani tena kwa zile siku 14 na kuweza kupona ugonjwa hatari wa sasa hivi ambao unaitikisa hii dunia, corona. Naye ameweza kupoa namna hiyo. Sasa huenda Diamond Platnumz kule ndani alikuwa akitengeneza hits kama alivyowahi kutuambia. Sasa huenda huu ukawa ni wakati sahihi kwake yeye kuweza kuiachia hiyo hit mtaani na watu wakaweza kuisikia. Labda anaulizia hicho kitu. Mimi huo ni mtazamo wangu, au labda anataka kuja kuzungumza mengi labda kuhusu kile cha kitu ambacho amekifanya Sallam SK kwenye Instagram account yake. Mimi sifahamu, naomba niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Wewe mtazamo wako ni upi? Je, Sallam SK alichokifanya hiki ni kiki au wanakuja na dude fulani ambalo litaweza kuitikisa tena hii Tanzania, hasa kipindi hiki cha corona? Kwa sababu nimeona kuna shabiki mmoja aliandika kwamba toeni dude, toeni video kali, watu tumetulia ndani tumetulia zetu kwenye mageto yetu, tupo karantini, kwa hivyo tunahitaji ngoma kali na vitu kama hivyo. Je, ni ngoma inakuja? Mimi sifahamu. Kwenye comment section hapo chini ukiandika yako itakuwa ni fresh sana, lakini pia usisahau kulike, pia kushare na watu wengine ili waweze kukutana na hii story kubwa ambayo sasa hivi ndio itakwenda make headline kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Mimi naitwa AJ, kitu cha msingi subscribe kwenye YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Asante.